Maana tulikuwa hatuna taarifa za huko hospitali. Mimi nikaingia ndani binafsi yangu nikalala. Nililala muda umeisha kweli. Nikaamka saa 11 nikajiandaa nikaenda kanisani ambapo ni kuamkia jana sasa. Kutoka kanisani na kuja hapa nyumbani asubuhi nimwambie huyu umeamkaje, maana ni lazima nisalimie huyu mdogo wangu huyu umeamkaje. Kaniambia nimeamka salama dada, lakini sasa mume wangu na wadogo zangu wote na yule aliyojeruhiwa wote wamewekwa ndani. Tukawa tunajiuliza, kuna mama anayenyonyesha ambaye alimsindikiza huyu mgonjwa hospitali pia naye alienda kuwekwa ndani. Kuna dada mtu, kuna kaka mtu, kuna kaka mtu. Huyu wa jana jioni aliwekwa ndani mbele ya macho yangu. Nikiwepo huko Central kituoni. Ameitwa kwenda kuhojiwa, bahati mbaya au nzuri na yeye aliwekwa ndani. Tulitafakari, tulizunguka huku na huku, mwenyekiti wa kijiji alikuja pale Central. Alivyokuja mwenyekiti wa kituo Central, akaenda anasema kwamba alienda wilayani. Akaja na dogo janja na dereva wa huko wilayani, wakajaribu kuongea pale, sijui kawaje, akarudi tena. Alirudi tena dogo janja mara ya pili pale kituoni. Tukajaribu kwa mahojiano, babu ndo alikuwa anaenda, ambapo babu sasa hivi ukimsubiria akija ndo atakupa mrejesho vizuri. Babu akajaribu kuongea nao, japo saa nyingine wanafanya kuambia toka, sijui yani kama vile kutokusikiliza fulani hivi. Baadaye sisi tulikuwa na uvumilivu wa kutosha. Mimi niliondoka binafsi yangu, mimi na babu na kijana mmoja tuliondoka jana kituoni saa 10 na saa 1:30. Tulisubiria mpaka ile dakika ya mwisho saa 11 ile inaenda na madakika, nikasema dogo janja akitoka niongee naye binafsi. Ikashindikana, nikamtafuta bodyguard wake maana alikuwa kwa nje kwenye gari. Nilijaribu kuongea naye sana, wafanye hata mambo yawe mepesi kwa sababu ni vijana na walikuwa hawana kusudi baya na sio vibaka. Wenyewe walichokuwa wanaongea kwamba sisi tu, yani wanamlazimisha babu aseme kwamba ni vibaka. Nikamwambia babu kama ni wanasema ni vibaka, waache tu kesi iende mahakamani. Sasa tulivyorudi ile saa 1, mimi binafsi nilikuwa nimechoka, najisikia vibaya, ile mambo huku na huku. Nilioga nikaingia ndani nikalala. Kulala vile saa 3 simu ikapigwa huko kituoni, huko Central. Akaitwa babu, akaitwa huko kanali wa jeshi, akaitwa na baba mmoja hapa ni mtuazi. Kwa hiyo naona walienda kuongea labda kimambo ya sijui waliongeaje, maana mimi mwenyewe nasubiri hapa nipate huo mrejesho. Naona
Sasa wakati unazungumza na yule bodyguard wa Dogo Janja, ulijaribu kumuuliza ilikuwaje situation nzima mpaka mpige?
yeye mwenyewe anasema hakuwepo. Tena anasema kabisa hakuwepo, mnamshukuru Mungu sikuwepo, ningeumiza mtu. Anasema Dogo Janja ni superstar na pia ni mgombea, kwa hiyo anaruhusiwa kujihami na silaha. Na nikamwambia silaha ndio inaruhusiwa, lakini si ni wanasema kwamba watu wanasema kwamba silaha inatumika dakika ya mwisho wakati umeshambuliwa, umeumizana, unajisaidia, wanasema self defense, sijui wazungu, mimi sijui.
Hebu tueleze, na hao vijana watatu labda saa 5 za usiku walitoka wapi?
Saa 5 wapi? Ni saa 4. Saa 5 haijafika, ilikuwa kama saa 4 ikienda sana na nusu. Yaani kwa mazingira ya hapa ni wanakula hapa kwa dada yao. Kutoka tu hapa unaona pale ulipokunjia, huvuki barabara unafika kwa babu yao ndo wanapolala. Kwa hiyo ni mazingira ya kwetu tulioyazoea, ukimueleza dogo janja ataelewa.
Maana walitoka huko wakawa wanaenda kule.
Walichukua kisu kule waje wakatie nyama hapa kwenye friji. Kwa hiyo hilo ndo limekuwa ni tatizo kubwa. Lakini hawana ubaya wowote wa watoto.
Uhusiano Dogo Janja na kuja mtaani huko ni
Ana mwanamke pale inavyosemekana, mimi sijui, lakini watu wanasema anakujaga sio mara moja. Ukitoka hapa ukikunja hivi, nyumba ya kwanza, nyumba ya pili. Sijui ni mwanamke, sijui ni mwanasiasa mwenzake, sisi hatujui, lakini kuna wadada wako pale inavyosemekana.
Maana inaonekana vijana labda walijaribu kumsemesha Dogo Janja ile kwa sababu ni superstar. Dogo Janja akaona kama wanataka.
Kama hata kumsemesha, unaweza kumsemesha mtu kwa uzuri, lakini sasa mapokeo ya wewe kumsemesha mtu anayapokeaje? Hawana nia mbaya, hawawezi kumsemesha kwa ubaya. Pale kuna wadada nasikia sijui ni wanasiasa wenzake, sijui ni akina nani, ila kuna wadada wanakaa pale. Kwa hiyo kwa mawazo ya kawaida wa kibinadamu, watu wakishaona mwanamume anaingia pale kuna mwanamke, lazima waseme ni mahusiano, hata kama hamna mahusiano. Kwa hiyo sisi hilo hatulijui kwa undani.
Alipopigwa risasi labda ndugu yako alidondoka chini kwa sababu risasi tatu ni
Kwa kweli aliumia. Mtoto ameumia. Kwa mtoto vitu ambavyo tumezoea kuviona kwenye TV live hivi, ukione hivi kwenye uhalisia wa kibinadamu hapa na hamnaga, ni ngumu. Umri wa miaka 19 na ni anasoma form 4 shule ya msingi Sombetini.
Tabia zake zikoje?
Tabia zake sio mbaya, yani huwezi amini ni mtoto ambaye akija hapa mimi mwenyewe nafanyaga kumwambia auntie si unisalimie.
Kabisa. Yani hata wewe msubirie uje umuone. Ni mtoto ambaye hana ukorofi, hana ugaidi. Ni vile tu mtu wa mwanadamu wa kawaida kisha muona kijana amechafuka chafuka, anaweza akamchukulia vibaya, kumbe saa nyingine maskini mazingira amekosa hata sabuni au nini. Kwa hiyo vijana wengi walioko mtaani, hata kama hana sifa mbaya, watu huwa wanapenda kusema ni kibaka, ni kapurwa, lakini makapurwa na vibaka wako huko na hamna mtu anayewachukulia action yoyote. Na ni wanakaba mchana, wanakwapua mchana, lakini ndio hivyo. Na kwenye mahojiano sasa watu lazima waogope. Kwa sababu majirani waliosindikiza kwenye hili tukio wako ndani mpaka sasa hivi ninavyokuambia, toka juzi.
Kama wangapi hivi?
Wako wawili, mama anayenyonyesha mtoto na mwingine mama ambaye mtoto wake anatakiwa aende shule. Sidhani kama leo ameenda, nani anamuandaa sasa? Mume wake amesafiri. Mimi mwenyewe binafsi ni mdada wa hapa wa huyu mama, tunaheshimiana na ni mimi ni anti yao pia, wananiheshimu. Liliniumiza sana kwa sababu mtoto mdogo ambaye hawezi hata kuchinja kuku, leo hii uje useme amemshambulia mtu, eh? Subiri ushambuliwe basi. Na kushambuliwa, huwezi kushambuliwa kimya kimya. Kushambuliwa kunaambatanaga na kelele kwamba mwizi yuko hapa, mnaparangana na mwizi, baadaye ndo mnakuwa mnashambuliana. Sasa mtu hajakushambulia, mtu yuko mtaani kwa mtoto amezaliwa hapa, amekulia hapa, hajakushambulia, hajakusogelea, wewe unachukua tu. Yani sijui imekuwaje, mimi sijui bwana, watu wanapewa silaha ambao hawawezi kuzitumia, mimi nashindwa kuelewa.
Kuhusu tukio la risasi, mimi nilikuwa niko ndani tayari. Nilivyokuwa niko ndani, nikasikia milio huko nje. Nikawa nimepotezea tu. Nikasema labda ni mtu anafanya anabamiza mlango. Nikakaa kama dakika kadhaa, kama dakika mbili tena hivi. Nikasikia tena kelele huko nje. Maana nilikuwa naangalia movie. Maana tayari tushatoka kula hapa hivi. Na huyo chali mwingine ambaye huyo la huyo. Tulikuwa tumetoka kula nao hapa ndani. Umeona? Tukakaa hapo ndani, baada ya kadhaa tukasikia dada analia. Akaja na yule dada zake, wakasema Boka amepigwa risasi. Kwa sasa nani anasema na dogo janja. Sasa inabidi tutoke sisi kama majirani. Tukaenda kule barabarani kwenda kumwangalia. Kufika pale tukamkuta chali amepigwa risasi ya kwenye mguu.
Risasi ya wapi? Damu zinamtoka au ilikuwa?
Damu zilikuwa zinamtoka. Manake tayari gari tushachukua gari ya nani, yule mwanajeshi, tushampa gari yake, kuna mwanajeshi kwa pale. Tukawa tumempa gari yake. Tukawa wakawa wameenda kwanza wapi? Polisi kwenda kutafuta ni IP3 kwanza.
Alipigwa risasi ngapi?
Risasi ni mbili kwenye
Alipigwa risasi mbili.
manake ni matundu, wanasema ni matundu mawili.
Na baada ya kupigwa labda, kwa sababu risasi tunajua zina nguvu, akipigwa lazima adondoke ama afanyaje?
Yaani mimi sisi situation tulimkuta, tumekuta tayari watu wameshamnyanyua, wanamweka kwenye gari.
Ilikuwa ni usiku wa saa ngapi?
Ilikuwa ni usiku wa saa 4, maana tulikuwa tumetoka kula tu.
Ulikuwa ndani ukasikia risasi milio?
Mimi nilikuwa niko ndani. Kwa hiyo niliposikia ile kelele nikajua kama ni mtu anaumiza mtu, lakini baada ya dakika nyingine kelele zikajirudia, ikabidi tukasikia dada analia, ikabidi tutoke nje.
Kwa majina yangu naitwa Mwajuma Shabani, mimi ni shangazi yake na huyu mtoto. Ilikuwa ni Jumamosi usiku mida ya saa kama saa 4:30 hivi. Nilikuwa zangu ndani naandaa nguo za kanisani, maana ilikuwa bado ni mapema. Kwa hiyo nimefungulia redio hapo, nasikiliza zangu maombi. Mdogo wangu huyu anti yangu yuko mkono wa pili hapa kwangu. Yeye akawa amesikia hizo risasi. Kwa hiyo mimi niko ndani kusikia ile kelele ile, nikatoka, nikamuuliza, "Nini shida, mbona unalia?" Kaacha mtoto mchanga ndani. Kaniambia, "Jamani, mdogo wangu kapigwa bastola na dogo janja." Nikamwambia, yuko kwa wapi? Taharuki sasa, tunafanyaje? Tukatoka nje, tuka nyuma tu ya hapa, nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu, kwenye hiyo kona ambapo alipigwa risasi sasa. Nikaenda paka pale kwa babu, maana huwezi kuvuka barabara. Nikakuta kijana kapigwa bastola kwamba kuna tundu mbili kwenye mguu. Kwa hiyo hapo haonekani tena mtu. Nikawepo mimi na huyu anti yangu na huyu mme wa huyu anti yangu, sasa huyu askari maliasili. Na mwanajeshi kanali yuko hapa nyuma kwetu. Tukawa kwenye hilo eneo la tukio.
Haraka haraka sasa hapo ni taharuki ya hospitali. Kanali katoa ufunguo akampa huyu askari maliasili amchukue mgonjwa ampeleke wapi? Kuchukua PO3 akatibiwe. Hapo hapo sisi tukawa tunauliza hawa wengine wako wapi? Maana vijana ni wako watatu wa familia moja. Mmoja amesema amekoswa risasi ya kichwa kakimbilia ndani, akawa hatoki kabisa. Mmoja akapitiliza na geti. Kwa kweli tulijaribu kumtazama hapa na pale lakini hatukumuona. Tukarudi nyumbani, huyu akawa amepelekwa hospitali, tukawa tunasubiria kwamba inakuwaje huko kwenye hospitali matibabu yatakaa vizuri. Tulivyo wakati tunasubiria hapa, mimi ni mzazi. Nikamwambia nikamwambia jamani, hapa hapana, kuna vijana hapa kwetu. Nikaambia hapana. Tukamchukua huyu mwanajeshi, imeenda saa 5 sasa saa hiyo. Tukamtafute huyu kijana, usikute naye amejeruhiwa katika harakati za kukimbia, akaenda kajifilia kule mbali. Nikawaambia jamani, tukamtafute. Kweli tulitoka kwa ushirikiano, tukatoka hapa tukazunguka njia zote, kona zote, tukafika mpaka kwa mwenyekiti wa mtaa wa hapa Simanjiro. Tukagonga, sijui hakusikia. Tuligonga geti, hakufungua geti, na maana ilikuwa ni mida inaenda saa 5 kwenye saa 6. Tukatoka pale, baada ya kutoka pale tukaendelea kujaribu kuuliza, jamani, hamjaona kijana aliojeruhiwa hivi na hivi? Hatukupata ushirikiano. Baadaye huyu kijana mwenyewe alijiongeza akachukua simu, kumbe ameenda kujihifadhi kwa mtu. Kapiga simu, jamani, ni mimi fulani, niko kwa fulani. Tukaenda mpaka na hapo na huyo mwanajeshi na huyo askari maliasili, tuko vijana watu wengi. Tukamchukua tukamleta nyumbani. Nyumbani tukawa tunasubiria habari za hospitali sasa inakuwaje.
Sasa maana kijana yupi ambaye mlimleta nyumbani?
Kijana yule watatu ambaye alikoswa risasi.
Maana walikuwa watatu.
Walikuwa watatu. Mmoja alijeruhiwa akapelekwa hospitali, mmoja akakimbilia ndani, mmoja ndo akapitiliza kabisa. Huyo ndo tulikuwa tunamtafuta tukasema labda amezurika. Wakati ule tumempata, nikawa kama ni mida ya saa 6 hivi na madakika kuja saa 7, tukamleta nyumbani. Tulivyomleta nyumbani, basi tukasema ngoja tukaingia ndani tukasema tujaribu kufanyaje, mwingine wa kulala alale, tusubirie matokeo mazuri huko kwamba risasi itatolewa.